Yaani naangalia tu nafikiria kujiua nitoke kwa hii masida. Hata wacha nikwambie tumepitia mahali mabaya, watu kututusi, watu kugonga watoto wangu, juu wanaona mimi sina nguvu na mimi nawaachia Mungu. Yaani wanawachukia, wanasema ni sokora juu hawayuko shule, masomo hawayuko nayo. Yaani mimi nalia na roho, nakuja nalala mapema, wakifika hata sijisikii, ni kufikiria na kulilia kwa kitanda, hawajui ama nalianga juu yao. Juu niwaoneze, yani nalia nikiwa pekee wasione, niwaoneze nguvu ya kukaa, lakini nawaambianga hiyo wasisikilie.
Ni shida nyingi tunapitia tangu babangu akikufa. Watu wanaanza kutuchukia. Ningetaka watu watusaidie. Kaa kunaweza kuwa na mtu anaweza kuwa tu na kazi, asaidie mamangu ampee kazi. Mamangu ndivyo apate pesa za kutulipia school fees na tupate ya kukula na ya kulipa nyumba. Na ningependa kusoma nisaidie familia yetu.
Naitwa Catherine Mwikali, nakaanga Kasaki Makongeni, na sita nimekula mingi sana na watoto wangu. Sita yenye iko ni watoto kukosa masomo juu ya sita ya pesa, yani maisha yetu ni ya sita tu, na njaa ni mingi sana. Niko na watoto 8 na bwanangu alizaa kufa akaniachia hawa watoto nikiteseka. Nimeteseka nao kwa muda mrefu na hii sita, kukosa shule, kukosa chakula, ni sio mbaya. Sasa hiyo ndio tuko nayo, na tunaweza omba tu mwenye ako tu na huruma atusaidie. Watoto wasikose kisomo, masomo wawe nayo na wawache kulala na njaa. Mimi napelekanga watoto shule, wanafukuzwa. Wakifukuzwa tunakuja tunaenda, kila mtu anaenda mahali anaenda. Naenda analokota supa, analokota mahindi, analokota sikilembo. Tunakuja tunakutana, tunauza, tunapata pesa ya kukula na kulipa nyumba, na ile ingine ikibakia 200 tunapeleka shule, ikikosekana tunavumilia tu. Tunaishi juu ya masita, ama si masita tungekuwa hapa. Na mahali tu nilikuwa naishi kwa mzee, lakini ameanga kawachwa bila. Na wazazi wakanifukuza. Hata hawakutaka tumzike. Mzazi yangu ni mmoja mwenye tu mzazi ya mwanamke amekufa, wa mwanaume ndio wako, lakini ni mzee hawezi. Hata nikimwelezea hii masita hawezi toboa. Hata juzi nilikuwa hosi, nilikuwa nimepatwa na presha. Kusikia yani tu naenda tu juu ya mafikirio tu. Wanakataanga, yani nikiwapelekea watoto shule wanakataa. Mbali ndo ilikuwa na sita. Alafu nikiwaambia masita yangu hawachukuangi. Wanaona wananiambia tu nijikakamue nilipe kama wale wengine, na mimi sina. Watatu naye ni huyo anarudishwa 7, ako na miaka 17, anarudishwa 7.
Kwa nini?
Juu ya pesa na nini, yani wakiitisha pesa yenye wanaitisanga mimi nakosa sina. Sasa akikosa pesa hatafanya nini mtihani. Watoto wangu wanarudishangwa nini darasa juu ya wafanyangi nini mtihani kama wale wengine juu ya kukosa pesa. Hata naweza omba tu Gavana Nyoro asikanie na Njango wakuje wanisaidie. Sasa siku ingine nafikirianga sana. Nikikuja kwa kitanda tu nafikiria juu ya kuona watoto wangu wanateseka na kuona wakinyorolewa ni wale wengine, yani juu ya wana sita kama ile tuko nayo. Mimi naangalia tu nafikiria kujiua nitoke kwa hii masita. Hata wacha nikwambie tumepitia mahali mabaya, watu kututusi, watu kugonga watoto wangu juu wanaona mimi sina nguvu na mimi nawaachia Mungu.
Yaani wanawachukia, wanasema ni sokora juu hawayuko shule, masomo hawayuko nayo. Yaani mimi nalia na roho, nakuja nalala mapema, wakifika hata sijisikii, ni kufikiria na kulilia kwa kitanda, hawajui ama nalianga juu yao. Juu niwaoneze, yani nalia nikiwa pekee wasione, niwaoneze nguvu ya kukaa, lakini nawaambianga hiyo wasisikilie. Mwenye na watusi waachie Mungu. Mungu ni yeye mbele. Naweza omba tu serikali inisaidie, inirudishe watoto shule, inisimamie tu, angalau nione watoto wanasoma kama wale wengine, na nikiona hivyo tu nitafurahia na maisha yangu. Pia ingeomba tu masita yetu watu wanisikilie, wenye wako na huruma wanisikilie hiyo masita yangu. Wakinisikilia tu angalau nione tu niko na nini, niko na mwelekeo, naweza omba Mungu tu.